Kuna maadui lazima tupambane nao kwanza: adui maradhi, adui ujinga, adui umaskini. Kwa dhana ilikuwa ni tokea taifa letu linajipatia uhuru ni kwamba kuwe na afya timamu ya watu wetu. Hapo ndio tutakapoweza kusukuma mengine yote. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na yeye mwenyewe na serikali ya awamu ya sita wanaweka nguvu kubwa sana kwenye sekta ya afya. Kwenye mkoa wetu tumeona mambo makubwa mengi. Tumeona sasa kila halmashauri inapata hospitali ya wilaya, na maboresho kwenye hospitali za wilaya zilizokuwepo yamefanyika makubwa. Ugonjwa huleta gharama, na hivyo hata kufanya mzigo wa familia kuwa mzito, na inaitoa familia kwenye kuwekeza kwenye maendeleo, wanaenda sasa kwenye tiba ambayo ni gharama. Sasa serikali inawekeza ili kupunguza gharama, lakini na kurahisisha huduma. Mimi niwapongeze sana ndugu zangu. Sijawahi kusikia kuna sehemu ukilipa unapata damu, yaani kuna shamba watu wanalima, tunaishia tu kuambiwa kula sijui matunda gani yataongeza damu, sijui fanya nini, lakini tunaambiwa lazima yaingie huko, lakini kuipata damu yenyewe sasa. Lakini Watanzania kwa asili yao ni hiki tunachokifanya, na ndio misingi iliyojengwa kwenye taifa letu, na viongozi wa dini wanazidi kuimarisha. Na niwaombe tuendelee kuwa na moyo huo wa kujitoa. Na mimi nitaanza na hiyo kadi ya chini hiyo ya kuchangia lita 2, lakini najua nitafika lita 30 kama nitaruhusiwa.
Mathalan, matumizi ya damu yaliongezeka kufikia chupa za damu 500 kwa mwezi kutoka chupa 350 katika mwaka wa fedha 2020/21. Ongezeko hili halikuwa likiendana na upatikanaji wa damu na hivyo kusababisha ucheleweshaji wa huduma kwa wakati. Katika kukabiliana sasa na changamoto hii, hospitali ya rufaa ya mkoa iliamua kuanzisha jumuiya ya wachangia damu kwa hiari, yaani Mount Meru Blood Donation Family, ambayo inajumuisha wananchi wote wenye umri kati ya miaka 18 hadi 65 ambao wana uwezo wa kuchangia damu. Wanafamilia hawa huchangia damu kwa hiari kwa kufuata utaratibu wa kitaifa wa uchangiaji wa damu, ambapo kwa wakina mama ni kila baada ya miezi 4 na wanaume ni kila baada ya miezi 3. Tangu kuanzishwa kwa jumuiya hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jumla ya chupa 10,781 za damu zimekusanywa hadi wakati huu, na haya ni mafanikio makubwa sana na majitoleo makubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenye uhitaji. Na kati ya chupa hizo, chupa 720 tuliweza kuzitoa kusaidia wahitaji wa nje ya hospitali. Baada ya kuanzisha jumuiya hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, malalamiko ya ukosefu wa damu pale unapohitajika yamepungua sana na ni kama vile hayapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuleta hamasa na kuongeza wigo wa uchangiaji, hospitali iliandaa mwongozo maalum ambao utatambua wachangiaji wa damu kwa kadi maalum. Tulizipa hizi kadi majina, wale wanaoanza ilikuwa ni bronze, na endapo mwanafamilia atachangia hadi kufikia chupa 15 basi tunampa silver card, na atakapofikisha chupa 30 anakuwa na gold. Sasa kadi hizi zinaambatana na kutambuliwa na kupata huduma za kibingwa kwa bei ya punguzo na kulala katika zile wodi zetu za semi private, private na VIP kwa bei ambayo inakuwa ni punguzo kwa kutambua mchango wa hao watu ambao wanajitoa, lakini vile vile kupata huduma za ICU ambazo ni gharama kidogo kwa bei ambayo itakuwa ni ya punguzo.
Mimi nilijiunga na grupu ya kuchangia damu na kuokoa maisha kwa sababu sisi tunaishi na watu na tumeona kuna changamoto nyingi sana kwenye hospitali. Hospitali zinahitaji damu, lakini pia kitu ambacho kilinisukuma kabisa kuchangia damu, rafiki yangu Katarina Karatu alipata tatizo la damu, mdogo wake alipata ajali. Kwa hiyo alipopata ajali alinicheki kama rafiki yake, Tulienda tukachangia damu, lakini baada ya kufika hospitalini tulipewa elimu nzuri kuhusiana na uchangiaji wa damu. Ile elimu ambayo tulikuwa tumepewa na madaktari ikawa imeniingia, na kuanzia hapo tukaanza kuchangia damu, na tunashukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madaktari mbalimbali ambao wanatoa elimu. Na tunashukuru watu mbalimbali ambao wamekuwa wakituwezesha sisi kufika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuchangia damu na kuokoa maisha ya mama pamoja na mtoto, vijana, kwa sababu uhitaji wa damu ni mkubwa sana sehemu mbalimbali.
Kila wakati huwa nachangia damu kwa mwaka mara mbili au mara tatu nachangia damu. Itatusaidia kama tulivyoambiwa kwamba tutapata punguzo kwenye baadhi ya magonjwa, tutapata kipaumbele kwenye huduma za kiafya, hasa ni kipaumbele. Wito wangu kwa wananchi wengine, watu wajitolee kuwachangia watu damu, kuwapa watu uhai na pia kupata huduma za kupata kipaumbele kwenye huduma za kiafya. Kwa hiyo ni kitu kizuri.